Challenges zilikuwa kibao.
On The Entrepreneur this week,
Me personally niliget opportunity ya ku venture kwa hii real estate. Job ya kwanza ilikuwa awesome kwa sababu nilipata hiyo platform. Kujiestablish ilikuwa shida.
and on the second part,
What really inspires us today is transforming the lives of Kenyans. Because to build a strong consumer product and a brand, effectively such as Velvex, Toilex, Rosie, the brands we have in our portfolio, it takes a lot of dedication. You have to have world-class manufacturing processes. Everything you do has to be world-class.
Michael Francis Karanja is busy at his construction site. For most people, this 21-year-old might pass for a laborer at one of the several buildings popping around Nairobi. But do not let the dirty overalls fool you. Michael is a much sought-after interior and exterior deco designer. Through his company Platinum Plus Moldings, he decorates chimneys, arcs, windowsills, columns and gates by use of sand and cement. He has also specialized in putting up gymnasium boards.
Kenye ilini inspire ni mayouths wengi wako okay, hawana jobs, and then me personally niliget opportunity ya ku venture kwa hii real estate, na hapo sasa niko na ile platform ya kuleta vijana pia, unaona? Naleta vijana pia wanafanya job kama hizi, nawaonyesha job, so nimeweza kuemploy vijana wengi pia. So kwa sababu gypsums kuna fundi, kuna wenye wanawasaidia, so basically niko na watu wananifanyia job like about 15 people.
Platinum Plus Molding was established in March of 2016 with an investment of 500 Kenya shillings. This amount was spent on purchasing the tools that would be used on his new career. But from the get-go, Michael would encounter challenges.
So hii kampuni before ianze, challenges zilikuwa kibao. First of all, kujiestablish huko nje, so kumake client a believe unaweza muundia something unique other than ile yenye ataenda kwa jirani apate. So kujiestablish ilikuwa shida, and then pia kulikuwa na ile ku range prices zetu, unaona? Kuna ile unapea client price, anasema maybe it's too expensive, but I realize what we are putting into it, yeah? Because kuna wale watu wenye watafanya kazi, they will come and they will ask for about, okay, maybe pesa cheap kidogo, and then kuna ile quality yenye watakupatia. So at Platinum Plus Moldings tuna ensure quality.
After studying journalism for a few months, Michael opted to ditch the pen for sand and cement. Never been formally employed, he elected to be self-employed due to the freedom it could afford him.
So self-employment kwangu ni iko na benefits mingi sana, kwa sababu first of all mimi ndio najua time yenye ndaingia job, najua time ndatoka, so si uko limited na bado. Sasa kama sahii niko self-employed, sahii naweza acha hapa site mtu anafanya kazi and then ndapata time ya kuget job ingine, and hapo so within hiyo self-employment niko na dreams pia, so hizo dreams hapo naweza kuziachieve other than ku working under instructions, unaona.
In a bid to market himself, Michael would charge his first ever client a subsidized fee so as to create a name for himself and his fledgling business. He still has fond memories of his debut job.
Oh, job ya kwanza ilikuwa awesome kwa sababu nilipata hiyo platform, but then pia hiyo job ya kwanza ndo ilikuwa na ile challenge kubwa sana, kwa sababu nilifanya, I did it ku advertise hiyo job kwa sababu okay, I didn't look up, sikuangalia pesa. One of the things that nasemanga ni when you have passion for something, usiangalie pesa kwanza. If you want something, usiangalie pesa kwanza, fanya kwanza and then pesa itajileta baadaye. So huyo client wa kwanza, after he believed in me, hapo tu ndio kazi ilianza sasa.
However, before embarking on the job, Michael had to first convince the potential client that he could deliver a better job than the more established designers. It was crunch time.
Would Platinum Plus Moldings deliver, or would Michael's dream be crushed even before it had started?
Even though kulikuwa na tatizo kidogo, kwa sababu kuna watu walikuja wakasema they can do the same work with but a little bit cheaper. So kenye ilifanya mimi I did the entrance, then mwenye alisema alifanya the back columns, zilikuwa columns. So when client alikuja alipata wenye walikuwa wamelipisha cheaper, they didn't do the work that mi nilikuwa nimefanya. So he saw that kwa Platinum Plus Moldings we do offer quality work. Not we are not frauds, we don't do cheap, cheap quality work.
Unlike most young entrepreneurs, Michael could count on the support of his parents. Nevertheless, he believes that in order to address the challenge of unemployment, young people may have to change their perception and attitude.
Support nilipata from family and friends, but then saa kulikuwa na challenges za kuachana na, unajua mentality ya youths nowadays imekuwa lazima tupate white collar jobs, lakini kenye mi najua ni pia huku nje jua kali ina do na iko na jobs poa zenye vijana wanaweza ingia. Kama sahii nikiwa high school nilikuwaga talented na art, nilikuwa na draw. So when nilipata hii chance ya real estate, real estate wanataka artists, so hapo niliona youths wanaweza pata job kwa art. And then saa familia venye mamangu aliona pia job yenye nafanya, she was so supportive. Yeah.
Michael's handiwork can be found in various towns across the country. This include Matuu, Migori, Membley, Kamakis, and Kiukenda. By being different, Michael hopes that he can attract more and more clients to purchase his products.
Basically what we offer at Platinum Plus Moldings, kenye tuna ensure ni client akitaka design, ile design si okay, kuna zile anaweza chagua design zenye tumefanya already, lakini tuna ensure design yenye tunamwekea si kitu ataenda next door apate, ataenda next door apate. So we ensure designs zetu hatuziekagi kwa nyumba mingi, so we just put like one or two designs kwa in one estate. So we try to be unique, as in yeye mwenyewe client afeel nyumba yake akikuja iko unique. And then tools zenye tunatumia, they are not found kwa market, so we do them ourselves. Moldings tunaunda peke yetu, so hakuna vile kazi yetu itakuwa copied out elsewhere.
Due to the nature of his business, Michael has opted to use word of mouth as his major marketing tool. He is adamant that his method is bearing fruit.
Nimetembea kutafuta tafuta job, lakini job zote nimepata ni just because of that one house. And then after that one house, even though I didn't look about the pay, mwenye alikuja next up akapata hiyo nyumba, he gave me a better pay because he saw the quality work. After there I got another client and another client, and so wakikuja nikijenga nyumba kama hii, definitely mwenye atakuja hapa they would want to know the person mwenye alifanya hiyo kazi, and that's how I get contacts and I get clients, and all through tuko na job.
One of the biggest challenges faced by a myriad of businesses is the issue of pricing. As he was still new in the business, this factor would rear its ugly head.
Underpricing my work. So unapata nimepatana na client ameteta sana na pia nataka kumfanyia job pia, so unapata nime underprice kazi yangu, and then inafika pahali mafundi wanataka pesa na already pesa zenye nimelipwa zimekuwa kidogo, so it comes to a point where I dig into my pockets, and hiyo inakuwaga challenge kubwa pia.
Depending on the magnitude of the job, Michael takes between 2 weeks to 2 months to complete an assignment. The price is also dependent on the design and size.
5 to 10 years hii kampuni tutakuwa okay, we just ventured into hizi real estate zenye tunafanya apartments pia. So kenye basically tunafanya kwa watu wenye wanajenga nyumba za kuuza, we come in when tunafanya kazi yetu, and then kazi yetu inaongezea ile price ya hiyo nyumba, unaona? Hiyo quality kazi, hiyo kazi quality yake inafanya hiyo nyumba i appreciate, unaona?
Tunafanya kazi kidogo, lakini client akikuja kununua hiyo nyumba anapata hiyo nyumba iko class yake. So in the next 5 years hii kampuni tutakuwa tumeenda mbali sana. Hoteli tutakuwa tunafanya pia hoteli kubwa kubwa pia, so yeah.
So what words of advice does Michael Francis Karanja have for would-be entrepreneurs?
So uoga, kama wewe unataka kukua entrepreneur na uko na uoga, hiyo huwezi make. So first of all una rule out uoga kwanza. After hapo unafaa kuunderstand ile business yenye unataka kuventure into, unafaa kuunderstand you endaje. Unafaa kuunderstand pia kwa hiyo business kuna losses na kuna profit. Unaona? So usianze upate loss and then u lose hope. Mimi nilianza na losses, but hiyo time sasa ilipita. So every entrepreneur ako na step. Unaenda step by step, step by step. So utaanza chini, usi expect ati uanze kampuni kama isha grow. Yetu pia ina grow pole pole, lakini mahali tuko sahii si pahali tulianza. Tulianza pole pole, lakini sahii tuko mahali juu.
Don't go away. The entrepreneur will be right back.